Asante. Yusuf. Mambo. Upo?
Karibu mume wangu.
Asante, vipi?
Safi.
Mbona mapema? Umetoka shule mapema? Unaendeleaje?
Tuko poa za kazini.
Nzuri kidogo.
Kulikoni, mbona leo mapema? Kuna tatizo?
Hey, ndiyo, kuna tatizo.
Usiniambie kuwa umefukuzwa kazini.
Hapana. Sio tatizo la kazini bali ni tatizo la kifamilia. Ni kwamba shemeji Hamza kanipigia simu.
Kakwambia na?
Ananiambia kuwa mama ni mgonjwa, anaumwa sana. Na tunahitajika sote kesho tushuke Kigoma.
Mume wangu.
No.
Au mamangu ameshafariki sasa unanificha?
Hapana, mbona unafikiria mbali kiasi hicho? Ila alichoniambia tu kwamba shemeji kwamba mama anahitaji kuona wajukuu zake, ni muda mrefu, mwenyewe unajua hilo. Hawajaenda kumuona, alafu hata hivyo anaumwa, lakini sio zaidi ya hii, sio sana kwamba ndo anaenda kufa, hapana.
Umeshaongea na kaka?
Nimeongea naye muda huo, ndio maana nikaa nimeahirisha kuingia kazini, ikabidi nije kwa sababu ya kuja kukuambia taarifa, pili kuombea ruhusa nani shuleni kwao ili kesho tuweze kuondoka.
Hebu jaribu basi kumpigia kaka simu tena mara moja.
Haya, subiri tufanye hivyo. Hapatikani mke wangu. Vipi?
Hapatikani.
Basi sawa. Mke wangu, sikiza, naomba ujikaze, sawa? Naomba ujikaze, mama yuko vizuri kidogo. Sawa? Naomba nikuache nipite shuleni kwa Hawa nikaombea ruhusa, sawa? Alafu pia ujikaze uingie ndani uandae nguo kwa sababu nitapita kukata tiketi mara moja ili kesho mapema tuondoke, sawa?
Okay, ila usichelewe.
Okay. Yusufu. Baki na mama eh? Habari ya saizi mwalimu mkuu?
Oh, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Habari ya kazi?
Ah, kwema, karibu.
Jambo.
Eh, sijambo, karibu kiti.
Asante. Karibu.
Habari za nyumbani?
Habari yako nzuri kidogo. Labda za wewe hapa kazini kwako.
Da, tunaendelea vizuri na tunaendelea kuweka mambo sawa.
Ndio.
Ya, si unajua tuna kazi nyingi, hasa mwalimu mkuu lazima awe na kazi nyingi. Yaani hapa ofisini kabisa ninashinda mpaka jioni sana kwa ajili ya kuweka mambo sawa, kupangilia ratiba za shule, vitu kama hivyo.
Naona.
Tunaendelea vizuri.
Ndio, afu naona upo una kazi kweli kwa sababu mafaili mengi haya.
Ya kazi ya lazima tunapangilia kufanya mitihani, faili za wanafunzi, majina, vitu kama hivyo.
Ndio.
Ndio.
Vipi kwanza maendeleo ya wanafunzi wako?
Vizuri sana. Wanafunzi kama nilivyokueleza, Rahma anafanya vizuri sana darasani. Hata Yusufu naye yuko vizuri.
Asante sana kwa taarifa nzuri. Lakini kilichonileta ni kwamba nimekuja kuwaombea ruksa Rahma pamoja na Yusufu.
Kwani kuna nini? Ama unataka kuhamisha shule?
Hapana. Hapana. Ni kwamba kuna tatizo kidogo la kifamilia limejitokeza, kwa hiyo tunahitaji kutoka nje kidogo ya Mwanza.
Ndio, lakini ni kwa muda hapo watarudi.
Tatizo lipi tena?
Ni kwamba bibi yao ni mgonjwa sana, na asubuhi ya leo kipindi nipo kazini nimepigiwa simu kwamba anahitaji kuwaona wajukuu zake. Ndio maana nikaamua nije nikuone ili niweze kuombea ruksa ili kesho asubuhi tufanye safari ya kuelekea Kigoma.
Poleni sana.
Asante.
Sasa watachukua muda gani?
Muda kama siku 4, kwa sababu tukizungumzia Mwanza tukigoma kwa basi ni masaa 12. Ukipiga hesabu ya siku ya kwenda na kurudi ni kama siku 2 zimeenda. Kwa hiyo kifupi tufanye kama wiki moja hivi.
Kwa hiyo ni tuseme kwamba watafanya wiki moja. Sawa? Mimi nitawaandikia, ila jitahidi ukitoka hapa ukawaone na walimu wao wa darasa.
Sawa.
Pia wasichelewe kurudi kwa sababu watakuwa wamechukua siku 4 ama 5 hivi.
Ni kweli kwa sababu pia umesema kwamba ni muda karibia wafika kwenye mitihani, alafu wanafanya vizuri.
Yeah. Kwa hiyo ngoja nikuandikie
Ndio.
ili wakienda so unajua katika shule kuna mambo mengi. Mwanafunzi akitoka bila ruksa ya mwalimu mkuu inakuwa ni shida. Ya, kwa hiyo ni vizuri sana. Na pia ningekusihi kwamba huwa najaribu kufuatilia watoto ili kuweza kujua maendeleo yao yanaendeleaje. Ya, kwa sababu hiyo na sisi inatupatia picha nzuri kwamba wazazi wao wanafuatilia watoto kulingana na maendeleo yao ya shule. Kwa hiyo ngoja niwaandikie.
Tuna kama nusu saa toka tumefika.
Wow, Dasia.
Karibu kaka.
Da, asante ila karibu wewe.
Asante.
Da, pole kwa safari.
Tumeshapoa. Vipi wifi yangu anaendeleaje?
Wifi yako hajambo. Da, mmenisumbua. Hivi nyinyi mmeshukia wapi?
Kwani walitusubiri stendi ipi?
Si sokoni pale. Yaani nimezunguka, nimehangaika, yaani mpaka breki zimekatika, mnyororo ndo hivyo umekatika. Nimehangaika.
Sisi tumeshukia shule ya msingi.
Shule ya msingi pale.
Tukachukua pikipiki hadi hapa.
Okay. Basi poa, haina shida kwa sababu umefika salama, hiyo haina tabu.
Yeah.
Ehe. Waipo zangu wako wapi?
Wapo ndani na bibi yao.
Okay. Shemeji naye?
Wapo ndani anabadili nguo.
Ah, shemeji.
Ah, basi.
Shemeji Hamza. Bwana wewe.
Ah, karibu bwana.
Nilikuwa napaka mafuta ndugu yangu.
Karibu shemeji yangu.
Vipi?
Ah, mikono yangu yenyewe michafu. Karibu sana.
Ah, bwana siku nyingi mzee.
Nzuri za safari.
Ah, sasa tunamshukuru Mungu.
Kwema mtokapo lakini.
Salama. Kwema ndio, lakini tope imenisumbua kipindi tunaenda.
Eh bana, nakuambia tope msimu wetu huu wa mvua. Yaani tope zinakuwa zinasumbua sana. Si unajua tena kijijini huku? Eh, ndio hivyo. Ya, karibu.
Asante. Afu naona hata baiskeli yako sijui ipata pancha, sijui ifanyeje.
Eh, karibu. Ah, nakuambia shemeji yangu msimu huu wa tope.
Eh, ni hatari.
Hasa huku kwetu kijijini yani tope linakuwa linasumbua sana.
Kweli kweli.
Ila karibuni.
Asante.
Naona tumepishana sana mpaka mmeshaoga, mmetulia, tumepishana kweli vya kutosha.
Ya tumekaa muda mrefu. Mama hapa akasema kwamba ya shemeji yako katoka kaenda kuwafuata huko stendi. Sasa kapita wapi? Maana sisi ndo wapi pale mke wangu?
Basi ngoja kwanza mimi niegeshe baiskeli afu tupige story vizuri.
Sio shule.
Eh?
Hey, karibu bwana.
Ni hatari.
Karibu.
Niambie mama. Nishaoga.
Umepaona kijijini kwetu?
Ah, sasa maji huko ni mazuri.
Ndugu yangu ni hatari.
Alafu umesema wakina Yusufu uko kule na bibi yao. Basi kuna nguo yake nimeangalia kwenye begi yangu nimeikuta. Utaichukua utaipeleka kule, sawa?
Niwe nice. Sasa kwa nini umeweka kwenye begi lako?
Jamani karibuni.
Shemeji. Habari za huko kwanza?
Ese huku kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia saidia.
Ndio.
Japokuwa hali ya maradhi ndio hivyo, lakini wengine wote hawajambo kabisa.
Ah, bwana nashukuru Mungu tumetembea vizuri, yani vizuri hakuna shida kabisa.
Sawa sawa.
Na alafu shemeji, nakumbuka siku ile ukanipigia simu ukaniambia shemeji, mimi nakuja huko niandalie nipate hata kikazi.
Oh.
Nikasema basi poa, wewe njoo kwanza tafute hiyo kazi.
Nakumbuka.
Ulimtafutia sasa.
Ah, si angekuja kwanza. Eti shemeji.
Mimi nafikiri hiyo haina shida sana kwa sababu unajua tulikuwa kwenye msimu wa kilimo, kwa hiyo kilimo kilinibana sana hadi nikashindwa kuja, nikashindwa kukutaarifu.
Anapenda kulima huyu kaka huyu.
Ndio maisha yetu ya kijijini dada. Unafikiri unafanyaje huku bila kulima uishi? Bila kulima uishi.
Ah, mimi mwenyewe nitakuja kulima huko.
Utaweza kweli?
Ni hatari nakwambia wifi yangu.
Uelewi hata kidogo.
Yes. Wifi, unajua siku ile watu walikuwa wamejaa wifi.
Usiniambie.
Kama sokoni.
Hivi Hashimu kwa alivyokuwa anampenda Hidaya, Hashimu ni wa kumfanyia Hidaya hivyo kweli?
Wifi yangu, mapenzi ni kama kibiriti cha gesi. Ukiliwasha vibaya wifi yangu, linakunguza vidole.
Ama kweli? Wanaheka heka hao.
Basi poa wifi yangu, ngoja mimi niondoke.
Haya. Poa, na mimi narudi.
Tuonana jioni.
Haya, ila usikose kuniletea wanangu.
Poa wifi yangu.
Haya.
Bye.
Shemeji Asia. Shemeji Asia.
Shemeji.
Yaani kama vile makigeza hivi.
Wala hata sio makekeza.
Vipi mbona kimya kimya hivi? Toka lini?
Mimi nipo, ila nimefika jana. Vipi kakako yupo?
Ndiyo yupo. Atakwenda wapi?
Haya shemeji, namba ya kakako basi.
Namba. Namba zake hizi hapa. Hizi hapa za chini ndo namba zake hizo. Shemeji Asia.
Vipi, nasikia kakako ameoa?
Ndiyo, muda sasa. Muda kabisa.
Okay. Namba yangu hii hapa. Ukifika mwambie ajitahidi anitafute.
Oh. Wala hata usijali, kwanza nikimwambia habari hii sijui atakuwa na furaha aina gani. Vipi? Umekuja mwenyewe au?
Nipo na mume wangu. Ila mwambie asijali, anitafute tu.
Wala hata usijali, nikifika mimi namtaarifu.
Haya poa.
Sawa.
Haya. Baadaye shemeji.
Okay.
Kaka karibu.
Asante.
Shilingi 17,000.
Haipungui.
500. Nipe 16.
Nifanyie 15 kama mteja wako.
Angalia kitu cha Uganda hichi. Mimi sichukui hapa.
Nifanyie kama mteja wako kwa sababu hii hapa hivi nimeipenda, ndio maana nimekwambia hiyo hapa. Na mtu anasema kile alicho nacho.
Ndio maana na mimi nimekwambia.
Nisaidie, mimi ni mteja wako.
Njoo basi dukani nikufungie. Ingia, ingia. Nikufungie mara moja, nikufungie. Kaka asante bwana.
Salama Isaya.
Ndio.
Afadhali umefika mdogo wangu. Nilikuwa nakufikiria tu na wewe umefika.
Ndio nimeshafika. Nipashe na mimi nikupashe.
Ha?
Kabisa.
Unaonekana una habari wewe.
Wala hata usijali.
Sasa nakuomba uelekee kwa Odina ukanichukulie pesa yangu, na hizi imeshakuwa deni sasa.
Wala hata usijali kaka. Ila kaka, una taarifa kuwa Asia yuko hapa kijijini kwetu?
Hapana. Wewe nani kakueleza?
Sio tu kwamba kanieleza mtu. Mimi mwenyewe nimemuona na macho yangu mawili.
Kwa hakukupa maelekezo mengine?
Kanipa namba zake. Hizi hapa. Alafu kasema tu kwamba usikose kumpigia kwa siku ya leo.
Zina utofauti na zile za awali eh? Sasa chukua hapa. Lakini kapendeza eh?
Kapendeza kabisa.
Sasa chukua hivi. Chukua hii. Kaniwekee salio shilingi 3000. Nijiunge kifo cha mwanachuo ili nipate kumpigia.
Sawa. Ila chunga sana kaka. Kaja na mume wake.
Duh. Ila fanya hivyo lakini usisahau kwenda kwa Odina.
Wala hata usijali kaka.
Sawa.
Sawa.
Haya, fanya haraka.
Haya, baadaye.
Haya. Waye.
Haya.
Sawa mama, kama nilivyokuambia, nafikiri mambo mengine tutawasiliana tu kwenye simu.
Sawa. Ulisema Rahma anasoma darasa la ngapi?
Rahma yupo darasa la pili, lakini Yusufu bado yupo chekechea.
Mama Rahma, kapikia watu chakula kutwa kwenye simu.
Mama, nimeshasonga ugali. Nasubiri mboga zipungue mchuzi.
Mpishi ukaa jikoni. Ukiunguza je?
Pokea simu. Hata hivyo mama, nafikiri wajukuu zako wakimaliza tu muhula wa shule watakuja kukuona tena.
Kama watanikuta sijui.
Mama, bora jikatia tamaa mapema hivyo utapona.
Ah, inshallah tumuombe Mungu.
Nategemea kitu kama hicho.
Jana mwenzio ndo nikapiga simu mpaka basi.
Ndolo unanipigia simu. Nilikuwa karibu na mume wangu pamoja na mama. Kwa hiyo ngumu kupokea simu yako.
Kwa hiyo sasa umemwaga mume wako umeelekea wapi?
Mume wangu kaondoka jana, ila mimi nimebaki huku namuuguza mama.
Kwa hiyo utakuwepo hapo kwa muda gani?
Mpaka pale mama atakapojisikia afadhali.
Du. Maanake bado uko sana hapa kijijini. Eh?
Rashi wewe. Kwaona mwambie mama wangu aendelee kuugua, si ndio?
Hapana.
Vipi, nasikia mwenzangu ulioa tena.
Ni kweli mimi niliweza kuoa kwa sababu mke wangu yule wa kwanza tuliweza kupishana katika kauli, akawa ameondoka na watoto wote.
Hivi huyu uliye naye hana wivu kweli? Naogopa kupigwa.
Hapana, kwanza nimuelewa sana.
Kwa ndo naenda kwa bi mdogo.
Si tu bi mdogo, yaani wewe kwa sababu yeye ndo katangulia. Kweli?
Hatari. Ah, Rashi huyo.
Mimi huyo.
Mbona milango yote imefungwa? Atakuwa ameenda wapi?
Mama. Wifi.
Mama.
Mama.
Asia. Asia.
Mama.
Sogea, sogea.
Mungu wangu.
Mama. Mama. Hebu wewe kamletea ile dawa yake ndani wae. Mama. Hivi huyu sasa atakuwa ameenda wapi lakini? Mke wangu wae. Mama. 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 Jitahidi dawa uvute hii nani? Vuta mama. Vuta hii. Vuta, vuta, vuta ya nani hewa yake. Vuta tu mama. Basi mama, tulia, tulia. Hebu shika hivi. Basi basi.
Mume wangu, nataka nikuombe kitu.
Ha? Kitu gani?
Tungehamia hapa na sisi. Wifi yangu ni mtembezi sana. Pili, mume wangu hana huruma.
Sawa, wazo sio mbaya sana kwa sababu itabidi tufanye hivyo kutokana na hali ya mama. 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 Kwa hebu njoo mimi niangalie kwanza hali ya huku ikoje.
Tokeo uliondoka ndo narudi.
Unajua tena mtu kikutana na marafiki, alafu siku nyingi, kwa stori za hapa na pale, acha kabisa.
Ni hatari.
Aha.
Asia. Hivi muda wote ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa marafiki zangu
Kwa marafiki zako? Hivi unatambua kwa nini mume wako kakuacha hapa?
ili nimuuguze mama.
Sasa sikiliza. Nimeanza kupata picha na naelewa kwa nini shemeji kakuacha hapa. Si tu kumuuguza mama. Shemeji kakuacha hapa ili tutambue tabia zako mbovu.
Kaka, mbona umefika mbali?
Nimefika mbali. Hivi unajielewa wewe? Utakuwa ni mwanamke gani unatoka asubuhi sasa ndio unarudi na unatambua hali ya mama ndani? Unatakiwa kubadilika bwana. Ah.
Wifi, kuwa makini sana. Yaani leo kidogo tu tumpoteze mama. Hatungelikuja hapa kwa muda. Yaani kama hivi tuko tunaongea mambo mengine.
Na mama yupo?
Yupo humu ndani. Lakini tunafika hapa mama yuko hoi. Yupo mwenyewe. Hata kama Mungu ndo alikuwa anatuongoza tuje tu huku mapema.
Lakini wifi, sasa mimi sipendi kupokea ujue. Mume wako mimi anavyonifokea kama mtoto mdogo. Si angenieleza taratibu ningemuelewa.
Tusamee bure, unajua na hasira na ndio kwa maana anakufokea hivi.
Haya, acha basi mimi nikamwangalie mama.
Umependeza.
Uko vizuri.
Unatokea wapi?
Za asubuhi kwanza mume wangu.
Aya, salama. Umetokea wapi?
Samahani mume wangu. Nilishindwa kukuamsha asubuhi.
Nakusikiliza sasa.
Nilikuwa kwa mganga.
Kufanya nini?
Ni miezi miwili sasa sioni siku zangu. Ndipo niliamua kwenda kwa mganga. Lakini kwa bahati nzuri alivyonipima aligundua kuwa mimi ni mjamzito wa miezi miwili.
Kweli? Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mjamzito? Hongera sana mke wangu.
Asante.
Hongera tena mke wangu.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Sasa utanisamehe kidogo, sawa eh? Funguo nimeiacha hapo mezani. Mimi kuna sehemu ambako ninakoelekea. Unahitajika leo ukashinde dukani. Mengine yote tutakuja kuyaongea nikirudi.
Unaenda wapi mume wangu?
Usijali. Sawa. Chuchu. Chuchu hiyo. Nakuja mke wangu. Hodi hapa. Hodi hapa. Hodi.
Karibu. Ni Rashidi.
Ndio. Habari za asubuhi.
Karibu sana. Salama, karibu.
Asia nimemkuta. Habari yako?
Safi, karibu.
Asante. Mgonjwa kwa.
Uko huko nyuma. Mama. Mama. Kuna mgeni.
Shikamoo.
Marahaba, ni kwema?
Ni kwema, nimekuja kukujulia hali.
Nipo tu mwanangu, sijana afadhali yoyote.
Mama, unamkumbuka huyo?
Si ni Rashidi huyu, mtoto wa mzee Masabo.
Mama hawezi kunisahau kwa sababu tokea nimezaliwa mpaka nakuwa ananiona. Hivyo ni vigumu yeye kunisahau.
Sasa baba, si unajua huyu ni mke wa mtu.
Naam. Ndio.
Nakuona umeanza kujisogeza sogeza. Hajaachika bado. Hivyo basi msidanganyane.
Naelewa, nalijua hilo na siwezi kufanya hivyo.
Asia, najua kuwa Rashidi alikuwa mchumba wako. Hivyo basi usidanganyane.
Mama, maneno gani haya?
Asia, najua kila kinachoendelea kati yako wewe na Rashidi.
Mama, kwamba mimi nilikuwa nimekuja kukuona tu na mimi si mkaji sana. Hivyo nitakusaidia saidia hizi siku mbili tatu hapa. Haya. Mimi ngoja niwaache.
Naam.
Nakuomba muelewe mama yangu. Ni ugonjwa.
Sawa, wala mimi sina tatizo lolote. Ila mengineyo nitakujulisha kwenye simu.
Haya, poa.
Sawa. Niagie Mariam kwa nimeondoka.
Poa.
Asante.
Bye.
Haya.
Mama. Hivi maneno gani yale ya kumwambia mtu?
Asia mwanangu, tambua dunia haina siri.
Haina siri kwa lipi hasa?
Asia, unafikiri sijui kama wewe na Rashidi mna mahusiano ya kimapenzi?
Hivi unafikiri kila mtu ana tabia mbaya kama yako?
Tabia ipi?
Kwani nani asiyejua kama ndo alisababisha kifo cha marehemu babangu?
Unasemaje?
Kwa tabia yako mbaya.
Jinga wewe mpumbavu, ulikuwepo?
Nilikuwepo kitu gani?
Malaya mkubwa, ndio maana yakoko amekushinda.
Unafikiri tusingejua?
Eh?
Shida ni kwa sababu yako.
Mama, kulikoni tena? Wifi, umeenda wapi wewe?
Mwacha aondoke huyo mjinga.
Basi mama, inatosha.
Hata nisingeibeba hata mimba yake huyo mtoto.
Inatosha mama yangu, inatosha. Kwa wewe ni mgonjwa.
Najuta kwa kweli, ningejua hata nisingebeba mimba yake.
Hamna mama, usiseme hivyo.
Mtoto ni mzee mwenyewe hajanitukana jamani.
Huyo ni mtoto tu. Pumzika.
Habari yako? Nzuri, karibu. Asante.
Rashidi yupo?
Oh, Asia. Karibu.
Asante.
Ashura. Unaendeleaje mke wangu?
Jambo. Karibu.
Asia. Huyu ni mke wangu. Anaitwa Ashura kama nilivyo nimeanza kumtamsha awali. Ashura. Anaitwa Asia. Alikuwa ni mchumba wangu, bado tupo watoto watoto.
Namjua na nalijua hilo pia.
Rashidi, naomba tuzungumze kidogo.
Sawa. Mke wangu nakuja.
Bana wewe tena endelee maji ya kuoga.
Mume wangu tulia kwanza. Salamu inafaa.
Oh, samahani. Najua joto ni kali hadi linanisumbua. Vipi lakini?
Kuna tatizo hapa limejitokeza.
Tatizo? Tatizo gani?
Dadako kakorofishana na mama. Hakika dadako hana adabu kabisa.
Kwani umefia nini?
Rashidi muuza nguo kaja hapa kumuona mama. Sijui mama alikuwa anamshauri nini Rashidi. Asia kamshindikiza, alirudi na hiyo hasira. Hapo hapo akaanza kumfokea mama.
Hivi unajua kama mimi kiukweli huyu Asia tabia zake mimi zimenishinda. Yaani kiukweli mimi Asia amenishinda. Inatakiwa tu arudi kwa mume wake.
Mume wangu, inaonekana wifi amesharudiana na huyo Rashidi.
Yaani hayo ndio matatizo. Hebu tuachane nayo. Mama yuko wapi?
Yupo ndani humo.
Anapumzika.
Asia, mbona hauko sawa? Kulikoni?
Rashidi, naomba nikope shilingi 50,000. Nahitaji kurejea nyumbani kwangu.
Kulikoni? Mbona ghafla hivyo?
Ndiyo, nimegombana na mama, ila nikifika nitakurejeshea.
Asia, usitaki kuniambia kuwa umegombana na mama kwa sababu yangu mimi?
Rashi, hivi maneno yale ni ya kumwambia mtu kweli? Hata ingekuwa ni wewe.
Hata kama tambua ya kuwa mama ni mgonjwa na wewe hapo umekuja ili umuuguze. Sasa leo isikike kuwa umeondoka umemwacha mwenyewe, itachukua picha gani? Lakini
Tatizo mamangu anaongea sana. Okay, ila usijali. Tajua la kufanya.
Mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Asia na matatizo. Kwa hiyo amenifuata ili niweze kumwazima shilingi 50,000.
Kwa hiyo ulimwahidi ya kuwa utamkopa?
Hapana. Vipi, biashara inaendeleaje?
Biashara inaenda mdogo mdogo.
Sawa, mimi niko ndani.
Mama Roda. Maroda. Maroda.
Mume wangu. Shida nini mume wangu?
Naomba ingia chumbani aliko mama. Hakikisha umekusanya kila kitu kilichopo mwa ukihamisha.
Tatizo nini?